We all know kwamba juzi ndiyo ilikuwa siku ya kugawa tuzo za TMA, si ndivyo? Yani Tanzania Music Awards, na miongoni mwa wasanii ambao walichukua tuzo ni pamoja na msanii Chino ambaye alichukua tuzo ya msanii chipkizi, si ndio? Msanii bora chipkizi wa mwaka 2024. Lakini katika kupokea tuzo alitoa shukrani zake na alishukuru watu wengi sana, japo masikio wengi yalitamani sana kusikia jina la Marioo kwa sababu Marioo ndio aliyemtoa Chino au aliyetuintroduce kwa Chino kama dansa wake na mpaka sasa hivi kuwa msanii bora chipkizi wa mwaka 2024, si ndivyo? Sasa star wa muziki Marioo TZ amejitokeza na kumjibu Chino Kid akitaka kujua chanzo cha yeye kumchukia ni kipi, kwa sababu tunafahamu mwanzo washawahi kukwala, washawahi kuwa na magomvi na mwisho wa siku akapatana like brother na mdogo na nini, wanakaa sawa, lakini mwisho wa siku kwenye tuzo za TMA tulitegemea kusikia Chino Kid akimtaja Marioo kama mtu ambaye alimuonyesha njia au alipalilia njia yake, si ndivyo? Lakini haikuwa hivyo. Mwisho wa siku mambo yakaja mtandaoni kwamba maybe hawako sawa, na picha ambayo Chino alituonyesha ni kwamba maybe hawako sawa kwa sababu ni watu ambao wana bang sana, wanafanya kazi pamoja. Inakuwaje Chino leo unapopokea tuzo kama hiyo Marioo hahusiki kwenye safari yako ya maisha, si ndivyo eh? Sasa Marioo mwenyewe akaona pande mtandaoni na kuweka wazi vile vitu ambavyo vinaendelea ambavyo tulikuwa hatuvifahamu, thinking of wao wawili wako sawa, kumbe they are not fine at all. Sasa iko hivi, kupitia ukurasa wake wa Instagram Marioo TZ "Ndugu zangu, naombeni mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na sapoti.
Anasema.
Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona limekuwa too much, na mimi pia ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani alimwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimuziki ni lazima
Anidharaulishe.
na aonekane na matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii, mimi nikakaa kimya, baadaye akaja kuniomba msamaha nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mmuulize, pengine yupo na sababu ya msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Sasa mpelekeni hizo mic na kamera zote awaeleze nini kibaya nilifanya na waruhusu." Sasa hayo ni maneno yake Marioo, kwa sababu unajua hajategemea kwa mtu kama Chino kufanya hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Once ilikuwa hivyo, lakini baadaye wakaseto tofauti zao na wakawa poa, lakini this time around imekuwaje kwamba Chino anahisi akifanya hivyo ndivyo ambavyo atazidi kupata followers, ndivyo ambavyo atazidi kuendelea kimziki. Hii imekaaje kwako? Iko sawa? Haiko sawa? Unahisi kuna sababu ya Chino kuto kumtaja Marioo kama mmoja wa mtu ambaye amesapoti safari yake, na tunafahamu amesapoti safari yake, na yeye mwenyewe ameshawahi kukubali huko nyuma na kusema kwamba bila Marioo pengine asingekuwepo pale, si ndivyo? Kwa sababu alianza kama dansa na mwaka jana alichukua tuzo ya best dancer, lakini mwaka huu pia amechukua tuzo ya msanii chipkizi. We never know mwakani atachukua ipi na ipi, lakini je, mafanikio yake yanamzuia yeye kumtaja Marioo kama mtu ambaye amepalilia njia yeye kupita, au ndo ile ukifanya wema tenda wema uende zako? Na vipi kuhusu hili swala la Marioo kuwekewa sumu na anamshuku kwamba pengine kwa kuwa hawako sawa, pengine inaweza ikawa ni mdogo wake huyo huyo ndio ambaye alituma watu akaenda kumwekea sumu. Picha hizo hapo ameshare kwenye mitandao ya kijamii. Ni kweli amelala kwenye kitanda, tunaona hali yake si nzuri, lakini pia pamoja na hayo, ujumbe ambao ameuandika hadharani, ujumbe wa public ambao kila mtu ameuona, hii inaonyesha kwamba hawa watu hawako vizuri au hawako sawa kama ambavyo walikuwa zamani. Sasa comment yako ni ipi? Unahisi nani anakosea? Unahisi Chino anakosea au ni vizuri yeye kuendelea kwa sababu kashapata umaarufu na yeye ni mtu na yeye sio kila siku akae na tag watu kwamba nilifanikiwa kwa ajili ya mtu fulani? Wapo watu wengi ambao wamefanikiwa kupitia watu fulani, lakini they are doing their life. Kwa hiyo unahisi Chino yuko sawa au unahisi Marioo naye kuja mtandaoni na kuweka vitu vyote na kumshuku kwamba pengine yeye ndo alimwekea sumu yuko sawa? Shusha comment kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram, YouTube. Kila siku ndo sehemu pekee ambapo utapata stori zote, si ndivyo, za ndani na